Baba, na Mungu akubariki sana. Karibu tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo shukurani kubwa sana ya kufikia tarehe ya leo, tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 ama 22. Nashukuru Mungu aliyenineemisha. Ni yeye anagusa madhaifu yangu, ni yeye ananisaidia katika kile chote ambacho ninapitia. Nashukuru baraza na wazee wa kanisa ambao wamenialika leo
I thank the community of the church that's welcomed me today
ili nitoe neno la siku ya leo.
so I can give this word for today.
Manake kwa chakula cha leo ni mimi ndiye Bwana amenipa nafasi ya kukipika,
It means for the food today, I'm the one who God gave this opportunity to cook it,
na kila mmoja akuwe tayari kupokea na kukula kama vile ataweza.
and everyone should be ready to receive and eat as they can.
Kwa hiyo
For that,
bila kukawia,
without our wasting time,
tutaenda kuingilia kiini cha somo letu kinasema,
we're going to go in deeper with our theme of today, which says,
aliyapitia mateso mengi ili tuupate uzima wa milele.
He went through a lot of trouble so we can get this eternal life.
Yaani tutasemea sana juu ya uzima wa milele.
It means we're going to talk a lot about the eternal life.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu alipitia mengi sana.
Jesus Christ went through a lot of things.
Mbele tuendelee, tusome neno fupi
So before we move forward, we can read a little bit
ya kuingilia katika somo letu la leo.
as we go into our theme of today.
Fungue vitabu vyetu
Let us open our Bibles.
kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
We're going to read John first.
Soma
We're going to read
moja yake na mstari wa 10.
chapter 1 and the verse 10.
Moja yake tasoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 na mstari wa 10.
We're going to read 1 John 4 and verse 10.
Inasema hivi:
It says,
hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu,
this is the love. It doesn't mean us we love God,
bali kwamba yeye alitupenda sisi,
but He's the one who loved us,
akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
and He sent His Son so He can be the reconciliation for our sins.
Amen. Amen.
Amen.
Tunasikia kwamba haiko sisi ndio tulimpenda Mungu,
As you can hear here, we know the one who loved God,
lakini ni yeye alitupenda
but He's the one who loves us
kwa sababu alitutafuta
because He searched for us in many different ways.
kwa hali zote. Kwa kuwa tulikuwa tumepotea
Because we were lost,
na kupoteza kitu cha muhimu, kitu cha lazima,
and as you know, to lose something very important,
Bwana Yesu hakufurahiwa na hali hiyo.
Jesus Christ was not happy for that situation.
Ndio kwa maana alipitia mateso mengi sana.
That is why he went through a lot of sufferings.
Alipigwa kwa mijeledi,
He was beaten.
alibeba miti mibichi
He took even strong wood.
waliombebesha ili waende wakamsulubishe juu ya hiyo miti.
So they asked him to take those woods so he can be put on those woods.
Unajua kilo ambayo mti mbichi inakuwa nayo.
As you may know how heavy that tree,
Alipigwa, alifanyizwa vitu vya mingi vyenye kumsumbua sana.
he was beaten and they did a lot of things bad to him to make him suffer.
Kwa hiyo aliona hata mbele ya wakati nini itamtukia.
So before that happened, he knew what will happen to him.
Angelikuwa mwanadamu
If he was a human being,
hangeliendelea na mazito ambayo yalikuwa mbele yake.
he couldn't continue with all of those hard things that was in front of him.
Alitoka jasho la damu katika bustani ya Mizeituni,
He sweated blood, sweat on the pent of Mount of Mzeituni,
mahali alikuwa akiomba juu ya probleme ambayo atakuwa nayo.
the place where he was praying about the problem that he is going to go through.
Alichukua responsibility zake.
He took his responsibilities.
Ingekuwa mwanadamu yeye angekimbia.
If it was a human being, he could run away.
Tunajua walio wengi wanapatwa na shida kidogo, wengi wanaacha hata bibi zao, wanawaacha na watoto.
We know many people, when they have problems, they run away even from their wives or from their kids.
Probleme ya hata kulipa shule,
Even as little problem as paying school fees, then the husband will run away from the wife.
bwana anakimbia bibi yake, au kama ni bibi ndio anaona anakimbia, anaachia mwenzake mizigo.
Or the wife, if she's the one who sees this many problems, then she'll run away and leave these burdens to the other partner.
Lakini yeye aligogomea responsibility yake mpaka akaifikisha kumwisho.
But for him, he took those responsibilities until he went to the end.
Yesu alijitoa ili atukomboe katika shida ambayo tulikuwa nayo.
Jesus, he gave himself so he could save us in the problem that we were going through.
Alitafuta tuokoke.
He wanted us to be saved.
Lakini mwa ile kutafuta kuokoka kwetu,
But for him looking us to be saved,
alikuwa kuta ya kwamba amekwisha ravile ile ya wokovu. Kuravile
also he found himself, he have already taken the one of salvation.
ile wokovu wetu.
He have already took the salvation.
Lakini nyuma pale
But after that,
alikumbuka kama hata atuokoe
he remembered as like even if he couldn't save us,
kuna kitu cha lazima ambacho tungali tunakosewa.
there is one more thing very important that we're still missing.
Tuangalie kwanza probleme ya mtu kama anaingia huko Amerika.
Let's see first the problem of somebody when they came here to America.
Kuna njia nyingi za kuingia Amerikani.
There is a lot of ways to come to America.
Wengine wanaingia kwa njia za hii wanafanya kama ni loteri.
Some come with the DVS lottery.
Wengine wanaingia katika njia za, utawaona wanavaa,
Others will come, you can see them wearing these badges.
utaona wengine wanavaa vitu kama hivi
You'll see they're wearing things like this.
ni vya OIM.
This from IOM.
Wengine wanaingiza kwa njia za mifumo, wanaenda kwa mifumo,
Others will go to the witch people.
na kule kumifumo
And there to the witch people, they will
wanalipa au wanabakia katika deni.
pay money or they will stay with debits.
Na sisi wakati tunaingia huko Amerika, tunaingia kwa hiyo manjia, na ni njia nyingi sana,
And as when we come here to America, we come through those ways, and there are many ways.
lakini utafika huku hautapumzika kadiri ulikuwa unawazia kule Afrika ya kwamba mimi naenda Amerika, manake mimi naenda kuishi kiolela kimaisha.
But then when you reach here in America, you won't rest as you thought when you were still in America. In Africa, you were thinking, I'm going to America to rest. But when you'll be here, it will be different from your thinkings.
Utakapofika utaona maisha ni ya kutoka jasho.
When you came here, you'll see that the life is hard here and you have to swear for it.
OIM ataendelea kukulipisha pesa yake.
IOM will continue charging you
Ule aliingia na totine, kuna njia zenye wanamlipishamo.
those who came through different lotteries, there are many ways they ask them to pay back.
Hakuna mapumziko mahali pote utakuwa.
So there is no rest wherever where you will be.
Lakini yule aliingia kwa kitu ambacho tutasemea hii yenye tuko tunasema juu ya Uzima wa milele.
But The one who entered through these things that we're talking about, about the eternal life,
Maana yake Yesu aliposhuka,
it means Jesus, when he came,
alipopata ile wokovu wetu,
when he received that salvation for us,
akatafuta ginzi, akakumbuka ya kwamba hata uokolewe.
then he remembered that even if you are saved,
Tulikuwa tumekwisha poteza thamani ya mingi hapo zamani kwa wazazi wetu wa kwanza,
at that moment we have already lost a lot of value from our ancestors.
sababu wazazi wetu walipokufa
Because when our ancestors died
na kufanya makosa mbele za Mungu,
and they sinned in front of God,
tukiangalia katika Mwanzo 3:19
if you can read in Genesis 3:19, we won't read that
hatutashinda tunasema Yesu hakukuwa lashi,
because Jesus was not a threat.
ye alikuwa mkamilifu.
He was straight,
Akashuka huko chini ambako Mungu aliambia mwanadamu ya kwamba hivi unakosa na makosa yako utarudia katika udongo,
so he came down. So he came down where God told a human being, because you are sin, then now for the punishment, you'll go back in the soil.
na humo udongoni utabaki humo.
And there in the soil, you'll rest there.
Yesu hangekuya
If Jesus couldn't come,
kama tunakufaka na tunakufa lote.
it means when we die and we died and it's over.
Juu mtu ambaye anakufa lote
It means somebody who is died over forever, it doesn't mean they don't have the eternal life.
hana uzima wa milele. Alafu Yesu alikumbuka ya kwamba hata tukomboe
But Jesus remembered, even if he could save us, he have now to go down there.
inafaa ingie kwenye moyo wa udongo, aende kuraviri ile uzima wa milele.
He have to go down so he could take again the eternal life.
Na akashuka huko akakamata ile uzima wa milele.
Then he went to the hell to take back the eternal life.
Na alipoipata, walisema watu wengi waliwaonekana katika mji wa Yerusalemu, walifufuka.
Then when he received it, he said that many people who died long time ago, they were seen again in Jerusalem.
Sababu ile wakati Mungu alikuwa amezuia watu, hakuna mtu alitoka aende mbinguni sababu hana uzima wa milele.
Because in that moment, God blocked, no one could get the eternal life or go to the heaven, because everybody, when they died, they were staying there and they were catched.
Wote walikuwaka wamebakia humo katika udongo. Lakini Yesu alipopata ile uzima wa milele, watu wakafufuka, wakaonekana katika nchi mbalimbali, katika mingine mikubwa wakaonekana.
But Jesus, he went there, and when he received the eternal life, so all of those people got resurrections and they were seen in the everywhere, and people saw them.
Ba Ibrahimu walionekana, ba Musa walionekana, ba Isaya walionekana, watu wengi waliokufa hapo zamani wakaonekana, sababu Yesu ameokota ile uzima wa milele.
So people saw Abraham, some also saw Moses, some saw Isaiah. So many people who died long time ago, they were seen again because Jesus took again the eternal life.
Na wakati uzima wa milele alipokuwa amekwisha kuipata,
And when the eternal life, when he received the eternal life,
na ndio pale tunajua kwamba njia ni moja.
that's now when we know that there is only one way.
Wale wanapata uzima wa milele
So those who receive the eternal life, they are not like those who died long time ago and they stayed dead.
hawako sawa wale ambao walikufa zamani na wakabakia mifu. Yesu akatupa akasema ya kwamba njia ni hii moja.
Jesus said there is only one way.
Maana yake kusudi uingie katika uzima wa milele inafaa ukue katika ile njia moja, na ile njia moja ni Yesu tu.
It means for us to take the eternal life, it means you have to be in that one way. And in that one way, it's only Jesus Christ.
Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
It's only Jesus Christ who is the way of truth and the life.
Kama unakubali Yesu, maana yake unapata wokovu,
If you accept Jesus, it means you're receiving the salvation.
na ndio wakati unapata wokovu, na ndio pale utafikia uzima wa milele.
And when you receive the salvation, that is when you'll reach the eternal life.
Luka 23 na mstari wa 43 inasema hivi,
Luke 20, 23, 20, 24.
kufuatana na 23
Luke 23, 44, 43
inasema, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
says, today you'll be with me in the...
Ule ndio mtu ambaye alipata wa kwanza wokovu.
Here, that is somebody, that's the first person who received the salvation.
Alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikufa kwenye msalaba pamoja naye.
He was one of those who died on the cross together with Jesus.
Huyu alipata neema, na Yesu alipoingia mbinguni aliingia naye sababu alimwaidia ya kwamba wataingia na yeye.
So this person received the grace. And when Jesus went to the heaven, so he entered with him because he promised him because they will enter together.
Natokea pale hakuna mwingine alishaingia tena.
And from that, nobody else entered the heaven.
Yesu alipoingia na huyu jambazi
Only when Jesus entered with this
akafunga tena milango.
person, then he closed the door.
Sasa kukakuwa masharti ili uingie.
Then there was now conditions so you can go.
Na masharti ya kuingia
And this condition to enter,
inakuwa ukuwe mtu wa msamaha.
you have to be somebody who can forgive.
Kama mtu alikukosea hata kubeba wapi, umupe msamaha, umsamehe, sababu yeye peke alienda akaombea hata waliomfanya mbaya, akaombea msamaha.
If somebody did wrong things to you, forgive them. Forgive them because he's only one. He prayed even for those who made bad things for him.
Kwa nini wewe mwanadamu hauwezi ombea mwenzenu msamaha?
So now for you, the human beings, why you cannot ask forgiveness for your neighbor or your friends?
Tukisoma katika Yohana 3:17,
If you can read in John 3:17.
Yohana 3:17
John 3:17,
inasema hivi:
it says,
maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amen.
For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Unaona kama yeye aliombea watu waliomsulubisha, akawaombea msamaha.
As you can see him, he prayed for people who put him on the cross and he asked forgiveness for them.
Na wewe kuna saa nilikufanyizia mbaya, lakini hauwezi kunisamehe.
So you too, somebody can do something wrong for you, but sometimes you cannot forgive me.
Mwanadamu iko pale anaomba maombi, umuue, umfanye olie aombee mwenzake.
But the human being will be there praying, God, do these wrong things, God, do this bad thing to this person, do bad things, instead of asking forgiveness for this person.
Kuombeana msamaha ni njia moja ya kufikia ule uzima wa milele ambao tulikuwa tumeupoteza.
Asking a forgiveness for another one is another way to go into the eternal life that we lost.
Yesu akaukamata tena akaturudishia, na kufikia tunapitia njia moja,
And Jesus Christ came and took it and he gave it back to us. And to go through that, we have to go into one way, and that way is Jesus Christ, because he is the one, the way of truth and the life, so you can go to the heaven and you can live that eternal life.
na ile njia ni Yesu, ndiye njia, kweli na uzima, ili tufike mbinguni tupate tena ile uzima wa milele ambao tungebakia katika ile udongo, ile uzima ingebakia kama hakuna mtu anaendaka hata mbinguni.
That we could stay there in the hell or in the soil. So it means no one could go in the heaven.
Lakini Yesu aliona kwa ujasiri ya kwamba ile ndio kitu ya lazima anapaswa tena kuingia.
But Jesus, he saw that that was something very important he could give to us.
Neno ingine ya kufikia uzima wa milele ni kujitakasa.
And another thing, so you can reach the eternal life, is to sanctify yourself.
Wakati unajua uko na makosa fulani, ukuwe haraka kwenda kuomba msamaha.
When you know that you did something wrong, so be very fast to go to ask forgiveness.
Msamaha ni wa lazima mbele za Mungu.
So the forgiveness is really very important.
Kwa hiyo tukue watu wa kulomba msamaha.
Therefore, let us be people who could ask forgiveness when we do something wrong.
Wakati unakosa unakimbilia Yesu, anakuwa na wajumbe wake hapa duniani.
When you do something wrong, run away. Jesus Christ have his messengers here on the earth.
Usiseme nitaona Yesu wapi ili nimwombe msamaha.
Don't say that I'll just ask, where am I going to see Jesus Christ so I can ask for forgiveness?
No. Yesu iko fasi yote, iko mahali pote.
No, Jesus Christ is everywhere. He is everywhere.
Mapasta wako pale, mashemasi wako pale,
Pastors are here. We have ushers here.
wamama wahudumu wako pale.
We have servants of God here, women servants of God here.
Kwangu mimi siwezi kusema ya kwamba mwanaume tu ndio mimi naweza lomba msamaha kwake, kumwambia nilikosa hivi mbele za Mungu.
And for me, I can't say that it's only men who I can run to go to ask for forgiveness. It's to say I did this wrong, I did this wrong. No.
Hata nikute mwanamke ambaye ninamjua ya kwamba ni mhudumu wa Mungu, nitamwambia probleme zangu kusudi nirekipere wakati yangu isipotee.
Even I can find a woman that I know that this is a servant of God. I will ask them I will tell them my sins so I can take again back my moment so I won't lost it.
Namwambia na ataniombea kwa Mungu kama vile wa mwanaume angeniombea.
Then I'll tell them and they'll pray for me as the way the men could pray for me.
Mbele za Mungu hakuna mwanaume wala mwanamke.
So in front of God, there is no woman or man.
Mungu anajua sote tuko watoto wake.
God knows that all of us, we are his children.
Haleluya!
Na kwa hiyo tukiomba msamaha tusiseme oh, sababu mimi ni mwanamke sitaomba mwanaume msamaha, au mimi mwanaume sitaomba msamaha mbele ya mwanamke.
And therefore, when we asking for forgiveness, don't say because I'm a woman, I cannot ask a man forgiveness. Because I'm a man, I cannot ask a woman forgiveness because they are a woman.
Hapana.
No, a woman is a creature of God.
Mwanamke ni kiumbe cha Mungu ambacho alitiamo vitu kama vile alivyovitia ndani ya wanaume.
That's God put it in things like God put things into them as he put it into men.
Na kama wewe mwanaume unasema hivyo, kwa nini wanawake wao wanaenda kuomba msamaha, wanaenda mbele za watumishi wanaume?
And if a woman can say that, why now? Why
Ni kwa nini?
women go to in front of men to ask for forgiveness? Why?
Kwa nini wao hawaogopi aseme tusiende kwa mwanaume
Why are they cannot be ashamed or say we won't go into men to ask for forgiveness, but let us look for women?
bali tutafute mwenzetu mwanamke tu? Yeye mwanamke akikuta mwanaume anamwambia niko na problem hivi na hivi, uniombee mbele za Mungu.
It means when the woman will find a man, they will tell them, these are my problems, these are my problems.
Na kwa hiyo na sisi tunajua ya kuambia mwanamke niko na problem hivi na hivi, sababu mtumishi wa Mungu haiko pale kwa kusema aende anapanza mahabari zenye walimwambia mimi niko nakosa hii na hii, aanze kuanza kulilimika fasi yote, aseme unaona ule anakuwaka hivi, anakuwaka hivi.
Then they will pray for them. As men too, the same way. We have to go to, because the servant of God cannot be only talking like he tell people, every people that this person told me this or told me this, or like saying things to everybody, saying that you see this person, they did this or did this wrong.
Hapana.
They cannot say that to anybody.
Wakati unamwambia juu ya problemu yako, atakulilia mbele za Mungu na Mungu atakusikia, na maombi ambayo ataomba atasikia na anakutia kwa nafasi yako, na unateke ile uzima wa milele.
It means when you just tell them your problems, know that they will cry in front of God and God will hear you. And the prayer that will pray for you, God will hear it, and you'll come back again, take your eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio kwa maana niliwaambia Yesu alikuwa responsable.
And that is why I told you, when Jesus took his responsibility, or he was irresponsible,
Hakufanya sawa vile wanadamu wanafanyaka.
he didn't do the same way that a human being do, saying that because I can see these problems, it's coming for me, this problem I have to go this hardship way, so I have
Aseme sababu mimi naona hii mateso inanikuia, mimi naona nitapitia hizi njia za nguvu, nianze kuachilia na nilashe niache. Hapana, yeye aliendelea tu kusudi arekupere ile uzima wa milele ambayo tulikuwa tungepoteza.
to leave. But he continued. So he could take back that eternal life that we lost.
Na tungepoteza uzima wa milele kama leo hatusemeki watu.
We could lost the eternal life. It doesn't mean we couldn't be human being today.
Kama leo tunakufaka na tunabakilia kule, tunakufa tunabakilia kule.
It means when we just die, it's over. So when we die and it's over, God couldn't even mind us but Jesus, he cried for us.
Mungu hangejali na sie sababu tulimkosea, lakini Yesu akatulilia, akajitoa ili atutoshe katika ile fadhaa ambayo tungebakia nayo.
He gave himself so he could take us away from that situation that we were into in.
Tungepotea lote lote, lakini kwa leo tunapata uzima wa milele kupitia Yesu ambaye yeye ni uzima wa milele.
So we could be lost, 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 lost. But for today we have the eternal life through Jesus Christ, who is the eternal life.
Amen.
Amen.
Njia ya kweli ni ile ya Yesu.
The true way is Jesus Christ.
Tupitie Yesu ili tufike katika uzima wa milele.
Through Jesus Christ, so we can reach the eternal life.
Na ile uzima wa milele ni ya lazima kwetu sisi wote tukitembea katika mausia ya Yesu.
And that eternal life is very important for all of us. So if we walk through the Jesus Christ willingness,
Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Bwana awabariki.
and may Lord God bless you.
Amen.
Amen.
Basi kwa hiyo
And therefore,
ninaomba Pastor Ezekiel ataombea neno yote ambavyo vimepita.
I'm going to ask Pastor Ezekiel to pray for these words.
Karibu.
Welcome.
Tuombe Mungu Mutakatifu juu ya watakatifu wote, tuenda kurudisha heshima na utukufu kwako uwe Mungu ambaye umeziumba tena mbingu na nchi. Asante tena e rafiki mzuri kwa kutujalia tena neema nzuri kusikia neno lako, neno ambalo litatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Kiongozi mzuri, tunayohitaji ni kila leo ufungule mioyo yetu zaidi tunaposikia neno lako, e Mungu, tulishike na katika yote kusudi tuweze kutekeleza neno lako, e Bwana, utujalie neema kubwa sana, ili siku moja nasi tuingie katika ufalme wa mbingu tukujue na kutambua wewe Mungu wa kweli ambaye umeacha mbingu zako kwa ajili yetu wanadamu ambao tulikuwa tustahili, lakini kwa rehema zako ukakubali kuacha yote, ukakubali laana zote, mateso makubwa uliyapata, shida ulizipata, madharau ulipata, miba mfariji mwema ulivyo kichwani, hata fimbo ulizopata, hakuna mwanadamu yoyote Mungu anaweza kusiporte. Lakini Yesu ulikubali yote. Mtumishi wako ametulisha, Na kutuonesha njia tena, e Mungu, ya kuweza kufikia ufalme wa mbingu. Bwana, utusaidie tujue, e mwamba, kusamehe wengine Bwana, kwa sababu wewe ulikuwa wa kwanza kutusamehe. Tujue kupenda wengine kwa sababu mfariji mwema ulikuwa wa kwanza kutupenda, na bila hiyo, e mfariji mwema, sisi e mwamba hatuendi fasi. Tusaidie kila leo tujue kujitambua, tuwe na moyo wa kujitambua, moyo wa kushuka, moyo wa kutubu, moyo wa kutengeneza maisha yetu, moyo wa kunyenyekea kila leo mbele za uso wako. E Roho Mtakatifu, neno hili e Bwana, acha e mwamba liwe kumbukumbu kwa kila mmoja wetu tunapotoka. E Bwana, kila leo utukumbushe Roho Mtakatifu. Kila leo e mwamba, tunapotafuta kuingia katika mabaya, tunapoingia katika chuki, tunapoingia katika e mwamba mawazo mabaya, tunapoingia katika laana mbaya, mfariji mwema, utusaidie neno lako tuwe kumstari, tujue ya kwamba wewe ni mtakatifu na inabidi tujitakase wakati yote. Mtumishi wako e Bwana umubariki, umuongezee katika hali yake, e mfariji mwema, umujaze na utukufu wako. Unaporuhusa siku moja asimame mbele ya taifa lako Bwana, awe amejazwa utukufu wako mara tena, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana awabariki. Amen.
Makofi makubwa kwa ajili ya mhubiri wetu. Haleluya.